Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na comment za watu zimekuwa ni nyingi sana kwa Karima Story.
Yep.
Baada ya Karima Story kumbishia Diamond, watu kusema kwamba amenunua ndege private jet sijui ni nini, unajua zile vitu vimeongelewa vingi sana.
Yep.
Sasa Karima Story amekuja hapa na kusema kwamba tujikumbushe kidogo kutoka maktaba. Hivi ile Rolls Royce imekwamia kwenye maji au imeyeyuka? Diamond tulisema umeshalipia kila kitu, imebaki kuletwa tu. Enzi za kudanganya umma zimepitwa. Maanake Karima Story anabisha kwamba kama aliahidigi siku nyingi Diamond kuhusiana na kuleta gari ya gharama kubwa Rolls Royce, lakini mpaka sasa hivi haipo.
Okay. Haipo.
Iko wapi?
Okay.
Sasa hivi kaja tena na issue nyingine ya kununua jeti.
Private jet.
So Karima Story anamwambia kwamba enzi za kudanganya umma zishapitwa.
Imeshapitwa.
Anasema Konde Gang FC msikubali kupotezwa na maharamia. Anasema hana bilioni 60 za kutunza ndege huyo.
Tari sana.
Anasema moto wa attitude hauzimiki kamwe.
Kwa manake Diamond anaamua kuwadanganya kulingana na Karima Story. Lakini si unajua kama kitu kama kipo kipo kweli.
Kulingana na Karima Story.
Kama atakuwa kweli amenunua tutakiona.
Tutakiona.
Siku itafika atakuja posti.
Kweli.
Atakuja na ataonekana, atarudi Bongo, kama atakuwa nayo utamwona Diamond ana pipa lake.
Kweli.
Vitu kama vile unaona. Kwa hiyo vitu vingine unajua kama mtu akishaahidi afu kikacha kuonekana. Kwa mfano kama hapa inaonyesha kama kweli amenunua itaonekana tu. Haiwezi kafichika. Unasikia kwamba haifichiki pembe la ng'ombe ndio hiyo sasa. Vitu kama vile havifichiki yani.
Kweli.
Uwezo kuficha yani kitu ambacho hakifichiki.
Hapa naona huyu hapa akaja akasema kwamba yani hii attitude jamani haiishi utamu. Nimetazama video mara 1000 lakini haiishi utamu. Kwa sababu kwamba watoto wa Mtwara wana fujo mpaka watu wamekuja na kiki za ndege. Kwa sababu kwamba anasemaje, Diamond ni mtu wenye matunda, lazima upigwe mawe, ila mwisho wa siku hautoacha kustawi.
Mti mwenye matunda kwamba watamtukana mwisho wa siku ataendelea pale pale.
Sasa kwamba watachanika msamba mwaka huu WCB. Mwingine anasema kwamba Konde FC anasema tupo ngangali, maharamia wanatumia kila njia lakini wapi? Chezea unapopewa na kwamba chezea unapopewa na Mungu wewe. Gari iliibiwa na kwamba gari iliibiwa na corona. Diamond ndio maana wa Nigeria kutwa wanamcheka, anapenda kujifanya na mambo makubwa kumbe upepo.
Wa Nigeria wanamcheka. Timu hizi ni hatari. Konde FC.
Ongeza kwamba hivi Harmonize anafahamu kama kuna mtu anajituma kumpaisha kwa juhudi zote, kwamba kuna mtu anajituma kumpaisha kwa juhudi zote kuliko hata jamani, sielewi. Ameandika matusi kidogo huku mwishoni. Kwa sababu kwamba da hivi Karima Story wago unapewa shilingi ngapi na Harmonize? Kwa sababu kwamba uzuri wake unaujua ukweli, ila unataka kumnini?
Mkataa mataka.
Kumkataa mataga. Sio na maana gani? Kwa sababu kwamba eti kaleta kiki ya kwamba akanunua ndege, ila jamani Makonde atawaua watu, ameshindikana.
Kwa hiyo ni kiki yani, watu waiamini yani.
Sasa kwamba nikiwaambiaga watu magari ya Diamond yanaishiaga kwenye stage wanakataa. Ona sasa yako wapi?
Kwamba ndinga zote aga zinaisha kwenye jukwani.
Yanaishia kwenye stage.
Akiwa anaongea kwamba anataka nifanye kitu hiki na hiki afu haionekani.
Sasa kwamba Jeti Mohaho anahaha anahaha. Kwa sasa kwamba ila Konde Gang hamujiamini, nyimbo yenu iko YouTube ila bado mnahaha, sijui kwa nini. Kwa sasa kwamba kwa viatu vikali vya kijanja njoni kwangu. Okay. Kwa sasa kwamba tulia kwamba tulia utaamini hii gari ipo Dubai, suni tu inaingia Tanzania. Alafu ndege kakamilisha leo saa 1 usiku. Kwamba alafu ndege kakamilisha leo saa 1 usiku malipo. Alafu mwezi wa 7 hiyo gari inaingia, ndege mwezi wa 6, alafu utajua Mondi sio type yenu. Chizi nyie. Anasema spendi uboya mimi.
Jamaa kana ana details za ndani kwamba malipo yamekamilishwa lakini ndege itakuja mwezi wa 6.
Mwezi wa 6.
Na ile gari mwezi wa 7.
Mwezi wa 7.
Haya.
Huyu mwingine akasema kwamba anasema kwamba shida ni COVID-19, hata jeti pia itakuwa ni hiyo hiyo. Kwamba shida ni COVID-19, nimeshanunua kila kitu lakini COVID-19 ndio imeleta shida.
Lakini imesababisha mambo yote yamevurugika. Kwa hiyo manake tusubiri kwa sana sana sana.
Watu kumbe wanakalili maneno.
Watu wanajua wanatunza kumbukumbu. Unajua wanakuambia ogopa sana, heshimu sana teknolojia na Mungu. Ogopa sana vitu hivyo. Watu wanabaki na kumbukumbu. Unakuta hadi wanachukua hadi maneno kipindi unaandika, unaongea kwamba uliwahi kuongea hivi na hivi kipindi fulani. Vipi sasa mbona tukiona hicho kitu? Na uliahidi kwamba kitatoka mwezi fulani, mbona hatujakiona? Kwa maana yake hivi vitu bana vinaishi na watu wanabaki na kumbukumbu. Kwa unapofanya kitu inabidi utunze kwa sababu siku moja nikabuma alafu mwisho wa siku kwanza tena kunigeuka mimi. Yeah.
Sasa kwamba ngoma nilijua itavunja rekodi ila kwamba ile ya masaa kwamba ngoma nilijua itavunja rekodi ile ya masaa 8 1 milioni, kumbe nayo ni utapolo tu. Anasema Konde Gang of C, mnakwama wapi? Au tuwasaidie vijana wa Harmonize?
Vijana wa Harmonize na matimu hizi wanaambia
Kwani ngoma hadi sasa hivi na ngapi?
ngoma ya Harmonize mara mwisho kuangalia si kwa na nilikuwa na laki ngapi hiyo? Labda si okay.
Ngoja niangalia sasa hivi hapa. Ngoma ya Harmonize hapa ina masaa 16 727,027.
727,000. Iko vizuri.
Masaa 16.
Iko vizuri.
Iko vizuri.
Natembea.
Hii ndani ya masaa 24 1 milioni.
Itakuwa na 1 milioni itakuwa imeshafikisha kwa sababu bado sana muda.
Kwa maana yake speed ya Y imeshindwa kuvunja.
Iko vizuri.
Imeshindwa kuvunjwa.
Ile kwa sababu hata niona ile dakika kwa video dakika imetumia dakika 55 kufikisha 100,000. Kwa ile audio ilitumia dakika 44 kufikisha 100,000. Kwa video imetumia muda mrefu sana kufikisha 100,000, ambao audio nimemvunjia rekodi Diamond.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo umekumbusha utofauti kidogo.
Konde Gang of FC au umechokonolewa na li YouTube kule.
Huenda kidogo mambo haja wameingia kwa chokonoa.
Kuna wauni wameingia wamechokonoa.
King Kiba aga nakwambia kuna watu views wanapanda afu wanashuka, na anasema kuna watu wanafanyaga mchezo. Vitu kama hivyo.
Du. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba attitude inasumbua kwa sababu kwamba Mondi mtu wa pili kumiliki private jet si mchezo, nyumba kwamba nyumba anaendelea kupanga tu.
Lakini anakuwa anamiliki vitu vikali.
Vitu vikali.
Kila mtu aga anafikiria kivyake.
Alafu pale pia kuna madoni wengi unakuta sijui amepanga, sijui ni kwa nini bwana.
Wengi unakuta mtu anamiliki, amechukua nyumba yote yote ile, halafu ana magari, ana hadi ya makampuni, lakini kapanga. Ni akili ya mtu tu anaamua kama sitaki kujenga mimi.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.